SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Jamani, habari zenu? Kwanza ningependa kuwashukuru nyote kwa kufika, sababu tamko linatakiwa liwe tamko limetamkwa kweli kweli. Na hii inaonyesha jinsi gani nyinyi ni wachapakazi, sababu wanahabari haina haja hata kuwaita muda mwingine. Lakini pia nawashukuru sana kwa kurespect tamko, na tamko hili yani I wish ingekuwaje, yani hata sielewi, lakini kiukweli ili kweli tamko, jinsi nilivyokuwa keen sana kutaka kujua. Nawashukuru sana. Nitasoma kwa sababu ni mambo mengi sana ambayo nimekaa nimejiandaa na nikuwafikiria nyinyi ili mpate kitu ambacho ni kweli ambacho nimekiandaa na ni kweli tamko. Au vipi? Kwa hivyo mkiniona nasoma msishangae, nimechukua muda wangu na kuandika hivi vitu kwa kuheshimu Watanzania, wapenda burudani, waandishi wa habari, wanasiasa, viongozi wote wa rika mbalimbali, wa nyanja mbalimbali na vijana wote mpaka wazee. Kwa hivyo mtanielewa kwa hilo. Okay. Nashukuru sana kuitikia wito wangu. Nawashukuru sana kuitikia wito wangu. Tamko rasmi ndio hashtag kwa chochote ambacho utakuwa umesikia hata katika habari zenu ambazo mtakazokwenda kuzitangaza katika vituo vyenu vya habari. Tamko rasmi la Alikiba, hiyo ndio hashtag. Na bila kupoteza muda, basi ni vema tukaendelea na kilichotufanyaje, kilichotuleta, si ndio? Leo nina mambo mawili matatu ya kuzungumza na nyinyi, ila kubwa ni hili la Alikiba Unforgettable. Alikiba Unforgettable ndio jambo kubwa sana ambalo imetuleta sisi wote hapa, lilofanya mpaka mimi nikawaita waandishi wa habari wachapakazi. Huenda mlikuwa mnajua ni labda nina tamko gani au kitu gani cha ajabu Alikiba imekuwaje, maana si mambo ambayo nimezoea kufanya. Lakini inafikia wakati kuna mambo yanabadilika, inafikia wakati vitu vingine vina change, lakini vile vile ni kujua kwamba uwepo wenu waandishi wa habari kiwaita mtatokea. Mimi Alikiba, ukisha mwaka huu wa 2019, huu mwaka ukiisha nitakuwa nimetimiza miaka 17 katika mziki wangu wa Bongo Flava. Mziki wetu, samahani, nimesema mziki wangu wa Bongo Flava. Lakini mimi binafsi katika game ya mziki wa Bongo Flava nitakuwa nimetimiza miaka 17. Yeah. Mziki ambao umekuwa ukikua kila siku, unatengeneza njia na ramani, ajira kwa watu mbalimbali, hasa vijana. Kwa hivyo tayari ni kazi ambayo inaheshimika tokea hapo. Umeelewana? Before kuna maneno fulani yalikuwa yanaongeleka, bwana, wasanii ni watu wauni wauni. Ni kweli. Na nyinyi waandishi wa habari ni watu ambao mmeweza kuweka mambo sawa, pia kuwaonesha watu kwamba mziki ni ajira kubwa sana, kwa sababu nyinyi mko mnatufatafata sana. Kionekana kama leo bwana Alikiba kaonekana Twanga Pepeta kwa sehemu fulani, ama leo Alikiba amefanya kitu fulani, ama Twanga Pepeta anaingiza kitu fulani. Kwa it means kwamba nyinyi hapa tunawafanya mnafanyaje, mnapata habari na nini. Sio umbea, watu wanaita umbea, lakini ni wanahabari, nyinyi ni wanahabari. Umeelewa? Kwa hivyo mnaelewa kwamba muziki ni kazi kubwa sana ambayo imebadilisha maisha yetu sisi wote hapa. Muziki huu kwa upande wangu umenipa na kuniwezesha kuwa na vitu vingi sana. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, watu mbalimbali waliokuwa na mimi tangu naanza mpaka leo.
Bado wananisupport, hasa fans wa Alikiba. Umeelewa? Fans of Alikiba na fans wafuasi wa Alikiba. Nawashukuru sana kwa daima kuwa demand na ya ladha ya mziki wangu mpaka ninapoingia miaka 17 mwakani, mpaka nitakapoingia miaka 17 na wananipenda na kunipa support vile vile. Hata mara nyingine upendo wao kwangu na kwa mziki wangu unazidi kuongezeka, hivyo nazidi kuwashukuru. Hivyo basi nami leo hii kwa nini nisiwashukuru? Kwa namna hii ambayo Alikiba nimeona nifanye itafaa. Alikiba nitawaletea Alikiba Unforgettable Tour. Alikiba Unforgettable Tour ina vitu vingi sana ndani yake. It's not just a tour wala concert. Sawa? Sio tu tour ama concert. Kuna vitu vingi sana. Hii ni namna ambayo nitakuwa karibu na watu wangu wa kila rika mbalimbali katika kurudisha fadhila kwenye jamii yangu na watu wanaopenda mziki wangu, hasa mziki wa Bongo Flava. Mziki wa Bongo Flava, vile vile mziki wa Alikiba katika Alikiba Unforgettable Tour. Tutakuwa na mambo mengi sana makubwa. Mambo mengi sana makubwa. Alright? Matatu. Mambo matatu makubwa ni haya yafuatayo, lakini nitaanza kutaja moja moja. Ni ujenzi wa ndoto kazi kwa vijana. Ujenzi wa ndoto kazi kwa vijana. Hiyo in Swahili. Lakini in English ni career building kwa wanafunzi wa vyuo. Nadhani tumeelewana hapo nikisema hivi. Yeah? Waandishi wa habari itikieni basi. Yeah? Yeah baba. Okay, sawa. Hapa mimi na timu yangu kwa pamoja na wasanii wenzangu ambao watanishika mkono kwenye tour hii. Tutapita katika vyuo mbalimbali katika mikoa tutakayo bahatika kutembelea ili kuongea na wanafunzi wa vyuo, maana wanafunzi wa elimu ya juu ndio ngazi ya elimu kubwa, halafu wanaingia kazini wa elimu, sorry, elimu kubwa, halafu wanaingia kazini na mtaani. Kuna vingi sana wanahitaji kujua kutoka kwa watu, kutoka kwa watu kama sisi. Pia naamini mchango wetu kwao utakuwa na tija sana, kwa sababu mfano mimi ni msanii. Sijawahi kuota kama nitakuja leo kusimama au nitakuja kuonekana mtu fulani, nitakuwa kuwa role model wa wasanii wengi kwa watu wengi, hata siku moja. Umeelewa? Nilipita shuleni na nitarudia hili swala siku zote, kuongea kwa wanafunzi wa elimu ya chini na ya juu. Ukifeli shuleni haujafeli maisha. Umeelewa? Ukifeli shuleni haujafeli maisha. Labda Mwenyezi Mungu atakufaulisha ukienda ku practice huko uraiani. Kuna vitu vingi sana vya kufanya uraiani. Wengi ambao walifeli shuleni wapo, lakini bado wamewaajiri wale waliofaulu shuleni. Yeah? Ni kweli ama uongo? Yep. Alright. Kwa hivyo hilo ni la kwanza. Umeelewa? Hilo ni la kwanza ambalo nilisema hapo, linaitwa ujenzi wa ndoto kazi kwa vijana. Umeelewa? Career building. Sawa eh? Limeeleweka sio? Okay. La pili ni medical camp. Medical camp hii ambayo itakayofanywa hapa, kwanza nitawashukuru sana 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 Wizara ya Afya. Wizara ya Afya ambayo ikiongozwa na waziri wake Mheshimiwa Ummy Mwalimu na madaktari wote waliokubali kushirikiana na mimi, kwa sababu Bila kumsahau Wide Spectrum, yeah? Kupitia kwa chief wa pharmacist Dr. Ismail Jaruf. Hawa wametupa mkono mkubwa sana, wametushika mkono mkubwa sana madaktari hawa na Wide Spectrum, ambao watatoa pia mchango wa dawa mbalimbali katika kusupport camp hii ambayo tutakuwa tumeweka kila sehemu ambayo tutakwenda. Lengo la camp hii ni kutoa huduma ya afya kwa watu mbalimbali bure. Sawa? Lengo ni kutoa huduma ya afya kwa watu mbalimbali bure kabisa bila kuwachaji. Tutatenga eneo katika kila mkoa tutakaopita ambao wananchi wa rika mbalimbali, watoto, wanawake na wanaume, wataweza kuja kupima magonjwa mbalimbali, communicable disease. Kitaalamu ndio anaitwa hivyo. Communicable disease ni kama magonjwa haya ambayo watu wanakuwa nayo afu na muda mwingine wanapuzia kwa sababu hayana nini, lakini ni hatari kama malaria. Malaria ni hatari sana. Vile vile kuna magonjwa ya masikio, magonjwa ya ngozi, kuna watu wanaumwa magonjwa mengine hawajui kama wanaumwa, unanielewa? Kwa hivyo watapimwa na kugundulika na magonjwa hayo. Yoyote atakayekutwa nayo basi atapimwa hapo hapo na kupewa dawa. Akipatiwa dawa basi hiyo pia itakuwa ni moja ya mchango wetu ambao tumewafanyia Watanzania, wananchi wa eneo husika ambao tutakuwa tumekwenda. Hilo litakuwa ni swala la pili la medical camp, which is sisi, mimi na timu yangu Alikiba Unforgettable, imeona ni vizuri kuwatendea, kuwafanyia fadhila mafans ambao waliweza kuwa na mimi mpaka hapa nilipofika. Kwa hivyo hili litafanyika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na kama nyinyi waandishi wa habari mtahitaji kuongozana na sisi, tutawashukuru vile vile. Okay? Jambo lingine tutakalolifanya ni friendly regional match. Sawa eh? Friendly regional match ni kwamba ni mechi ya kirafiki katika kila eneo ambalo nitakuwa nakwenda, kwa sababu passion yangu mimi ni napenda sana mpira. Mimi napenda sana mpira. Napenda mpira kwa sababu natamani sana hii lifanikiwe, japokuwa sitacheza hiyo siku. Nitakuwa na coach upande mmoja wa timu ambayo nitakuwa nimechagua, lakini tutacheza na timu ambayo ni timu ya mkoa ambayo kweli ina watu ambao wanacheza mpira. Sawa eh? Timu yangu nitakayoitengenezea pale, timu yangu nitatengenezea pale pale mkoa husika. Sawa? Nitachagua wachezaji. Sitakuwa natoka na wachezaji huku mpaka huko, ifike huko. Kwa hivyo hilo nadhani litafanyika na hapa. Alright, sasa hili limeeleweka. Ni kwa sababu passion yangu ya kucheza, ya kupenda mpira kiukweli imekuwa mbele sana katika macho yenu. Hata nyinyi mmeona jinsi gani hata mimi nilichukua muda wangu kwenda kucheza mpira Coast. Nilikwenda kufanya mpira Coast Union, nikaweza kucheza at least katika biography yangu, history yangu ya Alikiba kwamba alicheza pia Premier League. Umeeleweka? Nimecheza Premier League bwana. Kubali. Kubali. Nimecheza Premier League. Au vipi? Alright. Alafu sasa baada ya kucheza mpira na watu wa eneo husika, kutakuwa na concert. Kutakuwa na show. Kutakuwa na show ambayo itakayofanyika na nitashirikiana na wasanii wenzangu kama nilivyosema hapo mwanzo. Wasanii haswa haswa ambao nimeshirikiana nao. Kuna nyimbo ambazo tayari zilishafanyika na zilizofanyika. Kwa hivyo nitakuwa na wasanii vile vile. Baada ya kuzungumza na kukaa na jamii yangu, sasa wale wapenzi wangu wote wa kusakata rumba, Wa kusakata rumba wa mziki wangu, nitakuwa nadondosha bonge moja la show, bonge la concert itakayofanyika live band na wasanii wenzangu, hasa wale ambao nimeshirikiana nao katika nyimbo. Kama ulikuja kwenye kufunga mwaka, kama ulishakuja katika kufunga mwaka na King Kiba, Nadhani utakuwa una idea. Kuna wasanii ambao nilifanya nao kazi, niliwa introduce pale pale katika stage, wakaweza wakashirikiana na mimi kuperform, lakini wengine vile vile walikuwa na nyimbo zao wakafanya. Sawa, eh? Pia kutakuwa na uwepo wa surprise nyingi. Surprise nyingi kwa miaka hiyo kadhaa ambayo nilikuwa ya kutimiza miaka 17. Kwenye game ya kutimiza miaka 17 kwenye game ya Bongo Flava. Okay. Hiyo page ya kwanza imekwisha.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.